Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mi amor, te amo, le te quiero, te.
Ndugu zetu wale wa Yes No wazungu waga wanasema the wait is over. Wale waswahili wenzangu waga wanasema hatimaye muda umewadia, ila sisi wataalamu wa mambo waga tunasema vinu vyanuka, vinu vyanuka. Mzigo umeachiwa rasmi. Ni video ya Cheche kutoka kwake Zuchu, msanii mpya kabisa kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa ambaye anafanya mambo makubwa, featuring Diamond Platnumz. Huyu ni nguli wa mziki barani Afrika, amemshirikisha humo kwenye ngoma ya Cheche. Unaambiwa te amo te amo, lete kero te kero, yaliyomo yamo, ujazo wa penzi kwa bero. Ni ngoma mpya kabisa kutoka kwake Zuchu, bonge moja la ngoma. Kwa wale ambao hamuelewi vizuri, hii ni aina moja ya mziki inayoimbwa huko nchini Spain. Wamechanganya mziki wa huko nchini Spain pamoja na Bongo Flava, so wamemix ladha mbili za mziki katika track moja. That's why unaona ukisikiliza ngoma ina sound kama mbele mbele hivi, lakini pia ina sound kama ndani ndani hivi, so inakuwa haieleweki eleweki. Wamechanganya aina mbili za mziki. Aina moja ya mziki ni ya Bongo Flava na aina nyingine ni mziki huo wa salsa kutoka huko nchini Spain. Ndugu zetu wa kule nchini Spain wanaimba aina nyingi sana za muziki. Kuna mziki unaitwa bachata, kuna mziki unaitwa reggaeton, kuna mziki unaitwa rock. Wanaimba pia reggae pamoja na vallenato, bila kusahau cumbia. So wanaimba aina nyingi sana za mziki, ila aina hii ya mziki inayoitwa salsa kutoka huko nchini Spain imekuwa maarufu kweli kweli na inaimbwa na wanamuziki maarufu kutoka nchini humo. Ilitungwa miaka 1920 ikitokea huko nchini Cuba. Umekuwa kama mziki wa asili kabisa kutoka huko nchini Spain, na wana aina moja ya dancing, nadhani unafahamu vizuri, inaitwa salsa dance. Waga wanapenda kucheza sana wakiwa maeneo ya beach na vitu kama hivyo. Video hii imeshutiwa na director Kenny all the way kutoka pale Zoom Extra. Bonge moja la ngoma, bonge moja la kichupa. Mwanzoni kabisa pale wamefuata uhalisia wa ngoma hizo za salsa, I mean mziki wa huko nchini Spain. Waliimbia beach. Zuchu alianza kuimba akiwa beach pamoja na madancers wake, na wakuta masela pale wanacheza michezo kadha wa kadha, sasa zile michezo za beach, then anafanya yake na madancers wake. Naona hapo wale wadada wa WCB Wasafi. Alafu kuna set nyingine inayomuonyesha Diamond Platnumz. Zuchu anaingia club, anamkuta Diamond Platnumz, ni sehemu kama club, anamkuta Mnyamwezi Diamond Platnumz amepoa, alafu wanaanza kucheza. The way ambavyo wanacheza ndo ile nimekuambia kwamba wanacheza salsa dance. Ni aina ya kucheza ambayo waga wanacheza ndugu zetu wa kule Spain. Wanacheza hiyo aina ya muziki inayoitwa salsa music na hawajaoneana aibu. Nilijua kwamba Diamond Platnumz anaweza kumuonea aibu Zuchu, lakini hawajaoneana aibu kwenye kazi, ubosi unawekwa pembeni. Kama unavyoona wamekamatiliana kweli kweli, wanacheza vizuri kweli kweli, na wamependeza kweli kweli. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba eti Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanapendezeana. Oh, no, video ni kali na nimeipenda kuanzia dressing codes, locations, wametisha kweli kweli. Na kama ulikuwa ufahamu, inabidi ujue kwamba video hii imeshutiwa huko Kilwa Masokoni nchini Tanzania, na imeshutiwa na director Kenny and Zoom Extra, lakini audio imeandaliwa na Mocco Genius na kumixiwa na Lizer Classic. Jamaa ni mkali sana wa kumix mambo. So aliyeiandaa audio ni Mocco Genius na imeshutiwa na Lizer Classic. Ina maadhi fulani vya Kihispania pamoja na Bongo Flava. So two music genre on the same track, sio mchezo. That's why muziki umetoka na ladha fulani hivi, sio kama zile ngoma nyingine ambazo tumezoea kuzisikia. Maana siku hizi ngoma zinafanana fanana, mtu anatoa ngoma hii inafanana na ngoma hii, ni kwa sababu wanaimba aina moja ya muziki. Tunahitaji vitu kama hivi, unachanganya aina fulani ya muziki na muziki wetu, alafu inaleta flavor fulani hivi ambayo wana East Africa na wana Afrika nzima kwa ujumla lazima wataipenda ngoma hii. Apple Music waliorodhesha kwenye orodha ya ngoma ambazo right now ni hot barani Africa. So hii ngoma wametoa kiinternational zaidi, alafu ile litawachoma ni kufanya vizuri hapa East Africa. As you know, kuna ngoma ambazo wana East Africa huwa wanazipenda na kuna ngoma ambazo ndugu zetu wa kule mbele waga wanazipenda. Aina hii ya mziki pia ni miongoni mwa ngoma ambazo ndugu zetu wa kule mbele wanazipenda kweli kweli.
Unapendaga chocolate.
Diamond anakuambia ehe, unapendaga chokoleti, ehe, mavanila nila tam tam sweet yeti nikichenga karo Jamila. Jamaa na maneno kweli kweli. Nimekwambia kwamba video nimependa kuanzia locations, creativity ambayo imetumika na imeshutiwa huko Kilwa Masokoni. Ni sehemu ambayo inapatikana ndani ya wilaya ya Kilwa inayopatikana mkoani Lindi. Kaskazini imepakana na mkoa wa Pwani, lakini mashariki, I mean east, imepakana na bahari ya Hindi. So ni sehemu fulani hivi ya beach. Mwanzo mpaka mwisho imeshutiwa huko Kilwa Masokoni according to maelezo ambayo tumepewa na waandaaji wa hiyo project. Mwanzo Mwenga imeshutiwa huko Kilwa Masokoni. So baada ya kumalizana na beach wakaingia sehemu ambayo inafanania na club, then Diamond Platnumz wakamkuta huko na mnyama, as you know, kwenye masuala ya kucheza na kamera waga ni mnyama kweli kweli, ana mapozi kama yote. Sidhani kama kuna msanii ambaye anamfikia kwenye sekta hii ya kucheza na kamera. Yeye akishaona kamera ya hapo basi utampenda. Waga anajua sana kucheza na kamera kuanzia mapozi, moves, pamoja na kujiposition ili aonekane vizuri au atokee vizuri katika video. Dressing code nimependa Zuchu kuanzia alivyokuwa beach, amevaa mavazi ya beach, so amevaa uhusika wa beach na amecheza kisalsa kweli kweli, amecheza kiaina hiyo ya mziki wa huko Spain, amevaa uhusika na madancers wake kina Angel Nyigu na wengine sijui na nani, wamecheza vizuri kweli kweli, mavazi amevaa vizuri, locations zote zimetulia, set zote zimetulia. Hongera sana Director Kenny na timu yako yote, mmefanya kazi kubwa kweli kweli kuandaa hii video. Then walivyoingia club, sehemu kama club ile, wakamkuta Diamond Platnumz Mnyamwezi. Pia nimependa kuanzia dressing code ambazo Diamond Platnumz alikuwa amezivaa. Alikuwa amevaa suti fulani hivi na kofia fulani hivi ya enzi hizo, lakini imekuwa modified. Siku hizi watu wanavaa Wanyamwezi. Alivyomuona mwanadada au mrembo Zuchu akainuka na kuanza kucheza naye, na Zuchu hakuona aibu, lakini ukimwangalia vizuri machoni design fulani kama anamuonea aibu hivi Diamond Platnumz, lakini alifumba macho na kuona hii ni kazi, acha nifanye kazi. So alikuwa anacheza naye, hakuogopa, japo kuna muda kidogo alikuwa anaachia na distance, lakini nimependa sana ujasiri wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwenye kazi. Wamefanya kazi, hawajaleta masuala ya ubosi pamoja na mfanya kazi wake. Kama unavyoona wameua kweli kweli. Dressing code zote ambazo Diamond Platnumz amezivaa, mi naona ni kali, kuanzia hizo suit, amevaa suti kama ngapi hivi, amebadilisha suti kama tatu hivi on the same track. Suti kama tatu kama sio nne. Kuna hiyo ya gold, lakini pia kuna hiyo ya rangi fulani kama ya kijivu, lakini pia kuna hiyo ya rangi kama ya zambarau. Nadhani umeona na video umeiona vizuri. Sasa ni nafasi yako ya kuniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Mzigo umeuonaje? Lakini kabla hujaniachia maoni yako, naomba nisome maoni ya watu wawili watatu, nione wao wameipokeaje hiyo video au ngoma hiyo ya Cheche kutoka kwake Zuchu akiwa na Diamond Platnumz. Naomba nianze na Muigai Limo, anasema kwamba as a future Diamond Platnumz has behaved and given Zuchu the light to shine here. Anaitwa Rina anasema kwamba where is Zuchu and Diamond Platnumz fans. Anaitwa Dan Barry anasema kwamba sina maana ya kudis respect, ila kumfananisha Mondi na kina Alikiba na Konde Boy is a big mistake. Bongo Flava ni ya Mondi, he deserves the respect. Anaitwa Melanin anasema kwamba wewe hata nashindwa cha kucomment ila anasoma comment tu. Anaitwa Duke anasema kwamba timu Wasafi wekeni like zenu hapa. Anaitwa nani huyu? David Maingo anasema kwamba kama unaamini Zuchu anaibuka kidedea Afrima, hebu niambie hapa tujuane. Anaitwa Da Times anasema kwamba naomba kila atakayesoma comment hii Mungu ampe mafanikio makubwa mwaka huu 2020 kuendelea. Okay, sawa. Amina. Anaitwa nani huyu? Jose anasema kwamba hiki tu ndio Diamond Platnumz huwa anawazidi hawa jamaa. Kazi yake ndio huwa inaongea, kazi yake ndio huwa inaongea, anawaacha wapige domo we, yeye anaachia ngoma inamtetea. Nikisoma comment zote hapa nadhani tutakesha. Sasa ni muda wa kusoma maoni yako, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Nisio nikawa naisifia ngoma we, kumbe ngoma ni ya kawaida. Hebu niachie maoni yako, mzigo umeuonaje?
Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time. Lakini jamani, hebu tazameni hapa mwishoni hapa, mbona kama Diamond Platnumz alikuwa anataka kumpiga busu au kumchum Zuchu?